بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefaulu wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo tunamzungumzia mtu luqiba bidhinnurain, alipewa jina akaitwa ni mwenye nuru mbili, wa sahibul hijratain, naye alifanya hijra mbili, hijra ya kwanza ya Habasha na ya Madina. Wa thalithul khulafai rashidin, naye huyu ni kiongozi khalifa watatu miongoni mwa makhalifa wa Kiislamu. Huwa rajulun khassahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bithnatayn min banatihi, ni mtu ambaye mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimjalia yeye akamfanya khasa na akampa mabinti wake wawili. Tazawaja Ruqayya radhiyallahu anha, kwanza alimuoa bi Ruqayya binti Rasulillah, binti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Falamma tuufiyat, pindi alipofariki mkewe huyu mtoto binti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zawajahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ukhra, akamuozesha binti yake mwingine wa pili Umm Kulthum radhiyallahu anha. Falamma tufiyat, alipofariki huyu wa pili naye, qala nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, law kana indana bi ukhra zawajnaha, lau kama tungekuwa tunaye binti mwingine watatu tungemuozesha pia. Atadruna man huwa hadha sahabiyu aljalil? Je, mmemjua ni sahaba gani huyu? Na mimi natarajia wengi wenu mmemjua kwa sababu ni sahabiyun maarufun wa mashhur, ni maarufu na ni mashhuri, anajulikana sana. Innahu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, naye ni sahaba Uthman bin Affan, radhi za Allah ziwe juu yake. Kana ajmalu rijali wajhan wa ahsanuhum shakla, alikuwa miongoni mwa wanaume yeye ndiyo mwenye sura iliyokuwa nzuri zaidi na mwenye umbile lililokuwa zuri zaidi. Kana nasu qabla nuzuli alhijab, walikuwa watu kabla ya kuteremka aya ya mwanamke kuvaa hijabu na kujistiri asionekane na wanaume, kanu yahtaruna fi ayihim ajmal, walikuwa wakimuona Uthman bin Affan radhiyallahu anhu na mke wake Ruqayya, wanashindwa kuamua nani kati yao ni mzuri zaidi kuliko mwingine. Usama radhiyallahu anhu asema, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisahfatin min lahm fiha lahm. Siku moja alituma Osama aende katika nyumba ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akiwa kabeba sahani iliyokuwa na nyama, anapeleka kwa Uthman bin Affan. Fadakhal, akaingia nyumba ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, fa idha Ruqayya jalisa, Akamwona mke wake Bi Ruqayya jalisa, amekaa. Usama asema faja'ala anzur ila marratan ila wajh Ruqayya wa marratan ila wajh Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Asema nikawa sasa kama nimechanganyikiwa, mara naiangalia sura ya Ruqayya radhiyallahu anha, mara nikigeuka huku naiangalia sura ya Uthman bin Affan radhiyallahu anha, mara arudi tena angalia huku, akiwaangalia sura zao zilivyokuwa nzuri. Alivyorudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Usama, dakhalta alayhima, umeingia ukawaona wote wawili? Qala na'am, akasema ndiyo nimeingia nikawaona. Akamwambia, je, umewahi kuona wanandoa wawili waliokuwa wazuri zaidi kuliko wao? Usama qala la ya Rasulullah, hapana ewe mtume wa Allah, sijawahi kuona. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kana mu'tadil alqama, alikuwa urefu wake au kimo chake cha kawaida, sio mrefu sana wala sio mfupi, kimo cha kawaida. Kabiru lihya, alikuwa na ndevu zilizokuwa nyingi. Kathiru sha'r ras, alikuwa nywele kichwani zimejaa sana, mwenye nywele nyingi kichwani. Sahlu almuashara ta'lufuhu alqulub wa tartahu lahu an-nufus, alikuwa ni mtu ambaye kuishi naye unaishi kwa wepesi, mioyo ilivutika na yeye na nafsi zilikuwa ziko kwenye raha wakikutana na Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Alikuwa ni mpole, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mwema, tabia nzuri zote unazozijua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alikuwa amezikusanya. Fajtamaat lahu alqulub, basi na mioyo nao ikakusanyika kwake ikampenda. Ahabbahu jiranuhu wa rufaqauhu wa aqaribuhu wa ashiratuhu, walimpenda Uthmani majirani zake, watu wake wa karibu, marafiki zake, jamaa zake, kila aliyemuona Uthmani alimpenda. Wa hadhihi imra'atun min Quraish, na huyu mama wa Kiquraish, kanat turaqisu sabiyaha, alikuwa akicheza na mtoto wake mdogo, kama ilivyo kwa wakina mama wakicheza na watoto wao, huwaimbia ikiwa ni mashairi au ni maneno au ni kasida. Na yeye alipokuwa acheza na mtoto wake, faqalat, akasema inni uhibbuka warrahman, mimi nakupenda ewe mtoto wangu na nampenda Arrahman, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hubba Quraisha li Uthman, kama vile mapenzi yaliyokuwepo kwa Makuraish walivyokuwa wakimpenda Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kana lahu khuluq, pamoja na tabia njema nyingi alizokuwa nazo, alikuwa na tabia moja tamayyaza bihi, ni tabia ambayo aliyosifika nayo zaidi kuliko tabia nyingine. Tabia hii alipigiwa mfano. Bibi Aisha radhiallahu anha anapokea kisa ajiba, kisa hichi cha kustaajabisha. Asema siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kana mudtaji'an fi baiti, alikuwa amejinyoosha nyumbani kwangu, yuko nyumbani, kashifan an fakhadhaihi au saqaihi. Na kama kawaida ya mtu akiwa nyumbani kwake baina ya mke wake na watoto wake, anakuwa anajiachia, kama ni mavazi anakuwa ya kawaida. Asema ikawa zile nguo zimemruka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miguu yake inaonekana na magoti yako nje, yuko kwake, yuko baina ya mke wake, nyumbani kwake. Fastadana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akaja nyumbani, akagonga mlango, anataka kuingia. Faadhina la, akamruhusu akaingia. Fatahaddath, akazungumza Abu Bakar lililomleta, alafu akaondoka. Thumma stadhana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kisha akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na yeye akagonga, akaruhusiwa. Faadhina la, akamruhusu aingie, akaingia. Fatahaddath, akazungumza Umar. Thumma kharaj, kisha akatoka Umar alipomaliza mazungumzo yake. Thumma stadhana Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, watatu aliyotokea akaja Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, fastadhan, akaomba ruhusa ya kuingia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipojua kuwa ni Uthman bin Affan, jalas, Alikuwa akajinyoosha akakaa kitako, wasawa thiyabahu, alafu akajiweka sawa nguo zake awe katika muonekano uliokuwa mzuri. Fadakhala Uthman, hapo ndio akaruhusiwa Uthman aingie. Akaingia akazungumza anaozungumza, alafu akaondoka. Bibi Aisha radhiallahu anha akamwelekea mume wake akamuuliza, mbona hili jambo ni la ajabu? Alikuja Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, alivyogonga ulimruhusu, na wewe ulikuwa umejinyoosha, hukukaa kitako wala nguo zako hukuziweka sawa, ukamsikiliza akaondoka. Alikuja Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na wewe wala hukukaa kitako, ukabakia katika hali yako hiyo hiyo. Lakini kwa nini alipokuja Uthman bin Affan radhiallahu anhu, jalasta wa sawaita thiyabak, ukakaa kitako na nguo zako ukazivuta ukae vizuri? Faqala alhabibu almustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika. Ya Aisha, nisimuone haya mimi mtu ambaye malaika wanamuonea haya. Malaika wanamuonea haya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ala astahi, je mimi nisimuonee haya yeye alionewa haya na malaika? Uthman bin Affan radhiyallahu anhu balagha min hayai, alifikia kiwango cha haya zake alizokuwa nazo. Khuluqun tamayyaza bihi, ni tabia ambayo aliyokuwa nayo yeye, aliyokuwa kinara katika tabia hiyo. Alifikia kiwango cha haya yake, kana la yaktasilu illa jalisa, alikuwa akiingia msalani kuoga ashindwa kuoga, kasimama, anakaa kitako akioga. Hayaan, yote kwa sababu ya haya. Falam walan, wallahi hakutokea wala hatotokea mtu atakayekuwa na haya akamshinda Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ashaddu ummati haya Uthman, umma wangu wote mwenye haya zaidi ni nani? Ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kam nahnu bihajatin ila hadha alkhuluq alazim. Hivi sisi katika zama zetu za sasa hivi kiasi gani tunahitaji tabia hii iliyokuwa bora, tabia ya watu wakawa na haya. Fi waqtin tanharu fihi al-akhlaq wa yumazzaqu fihi al-haya, katika wakati ambayo tabia njema zinavunjwa vunjwa na kuchinjwa na tabia ya haya inachanwa chanwa. Fakaifa law raa zamanana, billahi alayki, lau Uthmani angeziona zama zetu ambazo ufisadi na uharibifu umetapakaa kila sehemu. Baharat fihi nisa, la aqulu rijal, tabia ya haya imepotea kwa wanawake, wala sisemi wanaume, wanawake ambao walitakiwa wao ndio wenye haya zaidi. Utamkuta mwanamke anatoka nje bilibasi mfatin, na nguo aliyoivaa ya fitna ndani yake. Wa adharna mafatinahunna lirrijal, halafu wanaonesha uzuri wao na urembo wao na mapambo yao kwa marijali na wanaume. Madha asabati ummatuna, umma wetu umesibiwa na nini? Wanawake wamesibiwa na nini? Kiasi mmoja atoka nje na nguo ambayo wallahi fedheha na aibu, lakini hana haya tena, maji ya haya hayapo tena usoni kwake. Wallahi lana aqula linnisai faqat bal rijali aidan, si tuwasema wanawake peke yao, bali wanaume pia tuko nao ambao hawana haya. Huenda mmoja ukamkuta atoka nje na kibukta kiko juu ya magoti, mapaja yako nje, yajulu, anazunguka na kibukta chake, masoko yote atayamaliza, maduka yote ataingia, kila sehemu ataenda, duna haya, bila ya kuwa hata na chembe ya haya. Hayuko uchi, yuko uchi kisheria.
Ukamkuta mmoja ana uwezo wa kubadilisha nguo zake mbele ya watu, akabakia na nguo ya ndani tu. Baina dhahaba alhaya, haya imeenda wapi? Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kana ashaddu haya, alikuwa ni mwenye sifa ya haya, alikuwa na haya mno. Wa kana rahiman bi ahlihi wa khadamihi, na pia alikuwa ni mwenye huruma kwa watu wake na wafanyakazi wake. Kana idha istayqadha min al-layl, alikuwa akiamka usiku kwa ajili ya mahitaji yake yoyote, la yuqidhu ahada, alikuwa hamuamshi yoyote, ajisimamia mwenyewe mambo yake. Watu wake wakiamka wakimkuta yupo anashughulika na mambo yake, yuatibu, wanamsema kwa nini hukuamsha wafanyakazi wakakusaidia kwa hili na lile? Qala la al-lailu lahum yastarihuna fi, hapana, usiku ni wao wao hawa wanapumzika baada ya kazi nzito wanazozifanya mchana. Alikuwa na huruma, sio kama baadhi ya watu wanavyowatesa wale waliokuwa chini yao, wakawadhulumu, wakawapa majukumu ma la yutiqunahu, majukumu ambayo hawayawezi kuyafanya, lakinnahum la yubalun, lakini wao hawajali kwa hilo. Malengo yakamilike na mikakati itimie, hilo ndiyo la makusudio bila kujali. Kila mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Wallahu almusta'an. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Uthman bin Affan رضي الله عنه كان من أحد الصحابة القلائل الذين حفظوا القرآن كاملا في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. Uthman bin Affan alikuwa ni miongoni mwa masahaba waliokuwa wachache mno walioweza kuihifadhi Qur'ani yote wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai. Na kwa nini isiwe hivyo wakati yeye ndiye aliyetupokelea hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayeisoma Qur'an alafu akaifundisha. Lam yantahi Ibn Affan bitijaratihi wala bikhilafatihi an kalami rabbil azz. Uthman bin Affan hakushughulishwa na biashara zake, na alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, wala hakushughulishwa na uongozi wake, alikuwa ni kiongozi wa Waislamu wote. Hakushughulishwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kukisoma. Miongoni mwa misemo yake alikuwa akisema, lau taharat qulubukum ma shabi'at min kalami Allahi azza wa jalla, lau kama mioyo yenu ingekuwa imetakasika na imekuwa safi, basi msingetosheka na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alikuwa pia akisema, inni la akrahu an ya'ti alayya yawmun la andhuru fihi fi mashaf, mimi nachukia ikapita siku nzima, siku hiyo ikawa mimi sijaangalia msahafu nikasoma. Sema nachukia siku hiyo ikatokea. Alafu asema hubbiba ilayya min ad-dunya thalath, mimi nimependa katika maisha ya duniani mambo matatu ndio ninayoyapenda zaidi. Ishba'ul juya, kuwashibisha waliokuwa na njaa, wa kiswatul aryan, na kuwavisha waliokuwa hawana nguo, wa tilawatul Quran, na kuisoma Quran. Hadha Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Hala naqtadi bi, kwa nini hatuchukui yeye ndiyo kigezo chetu?
Ikiwa yeye atukia siku moja tu kupita ikawa hajaangalia msahafu akaufungua akasoma, na kuuliza wewe, zimepita siku ngapi? Ni mwezi, ni wiki, ni miaka? Huenda mmoja wetu kwa siku nzima akijikadiria muda ambao anaiangalia simu yake si chini ya masaa 6 mpaka 7, bali wengine zaidi ya hapo wanapoteza muda wote wako kwenye simu kuiangalia, wakosa dakika 5 10 za kusoma Qur'an. Kana sahibu tharwa adhima. Uthman bin Affan alikuwa ni mtu mwenye mali zilizokuwa nyingi mno. Pamoja na wingi wa mali yake, lam yahtaqiru al-akharin, hakuwadharau wengine, hakuwadogosha wengine na kuwakejeli wengine. Pamoja na wingi wa mali aliyokuwa nayo, alitumia mali yake fi maradhati llahi subhana, katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, fil infaqi fi sabilillah, katika kutoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yaliyokuwa ya kheri. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka kuja Madina, kukakosekana maji ya kunywa Waislamu. Maji matamu ya kunywa Waislamu yakawa hayapo, isipokuwa maji katika Bi'ru Ruma, katika kisima cha Ruma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba zake, man yashtari bi'ra Ruma, nani atakayenunua kisima hichi ili Waislamu wakitumie? Joto limekuwa kali, kiu imekuwa ya wasumbua Waislamu, wana shida ya maji, nani anunue kisima hichi? Faqala Uthman alayya dhalik, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akasema mimi nitakinunua. Fashtaraha Uthman, Uthman akakinunua kisima hicho. Msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya muda ukawa ni mdogo, hautoshi tena, Waislamu wamekuwa wingi, umekuwa dhayik. Akauliza tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani anunue kipande cha ardhi kilichokuwa pembeni ya msikiti, fayuziduha fil masjid, ili kiongezwe iwe ni sehemu ya msikiti utanuliwe. Fashtaraha Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akakinunua kipande kile, msikiti wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatanuka. Katika ghazwa Tabuk, vita vya Tabuk, vita hivi safari ilikuwa ni ya mbali na idadi ya Waislamu wanajeshi walikuwa ni wengi na mali ya kutayarisha jeshi ilikuwa ni kidogo. Mtume wetu akaanza kuwatilia msisitizo watu kutoa kwa ajili ya kuliwezesha jeshi. Akatuma wajumbe Makka na sehemu tofauti na makabila tofauti, na akasimama siku moja katika mambar akawanasihi watu watoe. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akasema, alayya mi'atu ba'ir, mimi nitatoa ngamia 100. Wajua thamani ya ngamia 100? Fuatilia ujue thamani ya ngamia 100. Tafuta mmoja ngamia bei gani, alafu piga mara 100. Alafu akaja sisitiza tena mara ya pili, akasema alayya mi'atu ba'ir, akasema nitatoa ngamia 100 wengine. Wamekuwa mia ngapi hao? 200. Akateremka katika mimbar. Alipopanda tena mara ya pili akasisitiza watu kutoa tena. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akasema alayya mi'atu ba'ir, nitatoa ngamia 100 wengine. Wamekuwa ngamia 300. Akatoa na farasi 50, akatoa na 1000 dinar. Hadha Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Hivi ndivyo alivyokuwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Alikuwa ni mwenye mali na alikuwa akiitoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akafikia akasema, ma atat alayya jumaa, haijakuja Ijumaa yoyote kwangu mimi illa wa ana a'tiqu fiha raqbatun mundu aslamt, isipokuwa kila Ijumaa namlipia mtumwa mmoja awe huru.
Akamlipia ndugu yake Muislamu akawa huru. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kuhusiana na mali alikuwa na sifa mbili. Alikuwa anajua namna ya kuikusanya mali, arafa kaifa yujamiu almal, alijua namna ya kufanya biashara, namna ya kutafuta mali. Alikuwa na elimu na ujuzi mkubwa wa kutafuta mali, lakini pamoja na hivyo alikuwa anajua pia, alikuwa ajua vizuri namna ya kuitumia. Sasa aliitafuta vizuri na akaitumia vizuri, akatengeza daraja litakalomfikisha katika ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyemruzuku hiyo mali aliyoitafuta. Fahala naktadi biha fi hayatina, basi tumchukue yeye ni kigezo chetu katika maisha yetu, na tuwafundishe watoto wetu na mabinti zetu na wake zetu na marafiki zetu na ndugu zetu maisha ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, liyaktadu bihi, ili wapate kumuigiza, wayasaidu fi dunya wal akhirah, na waishi kwa furaha maisha duniani ya akhirah. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa khairil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.